Bana, leo tumemsogelea moja kati ya watu ambao wana changamoto kubwa sana katika maisha, na hii sio mwanzo, hapana. Maisha yake ya mwanzo yalikuwa mazuri kabisa, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale za mipango ya Mwenyezi Mungu amepitia changamoto ambayo kiubinadamu lazima utaguswa na hili jambo ambalo yuko nalo kijana huyu. Ni si muongeaji mengi sana, ngoja tu moja kwa moja tuongee naye ili atuambie kitu gani kilichomsibu mpaka kuwa kwenye hali kama hiyo, mpaka kupata changamoto kubwa kama aliyokuwa nayo. Kiukweli kama utakaa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa habari hii, basi utaguswa na utasisimuka sana sana sana. Ni sio mwongeaji sana, moja kwa moja niongee naye. Mambo vipi?
Poa bwana.
Majina yako unaitwa nani? Tanzania napenda kufahamu majina yako halisi kabisa.
Okay, jina langu naitwa Hussein Makangira Madega na miaka 23, ni mzaliwa hapa hapa Bwiringu, jimbo hili la Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani.
Umesikia matatizo mengi sana ambayo tumejaribu kusikia kwa mtaani kwamba mengi umepitia, lakini hali yako kwa sasa sio nzuri, tofauti na maisha ya miaka miwili mitatu nyuma iliyopita. Sasa tungependa kufahamu au Watanzania wangependa kufahamu kipi kilichokusibu mpaka kuwa katika hali kama hiyo.
Kweli kabisa nilipata ajali ya gari. Shughuli zangu ni za udereva. Kwa hiyo siku moja nilikuwa napeleka gari, nilikuwa nakwenda nchi ya jirani kidogo, nchi ya Burundi. Kwa kipindi nasafirisha gari ile, nilipofika mkoa wa Tabora nikapata ajali. Ajali kubwa kidogo ya gari. Nilikuwa na gari aina ya Kenta. Ghafla alikuwa na mtoto mbele yangu anakatiza, alikuwa na mbuzi kwa sababu eneo lile la wafugaji kidogo pale Tabora.
Ilikuwa majira saa ngapi?
Majira ya saa 4 asubuhi. Sasa kwenye harakati za kumkwepa yule mtoto, kama unavyojua barabara zetu kidogo za Kitanzania hizi. Kipindi kulikuwa na shimo, mimi sikuliona kipindi nahangaika na yule mtoto. Basi nilipopiga ile shimo, lakini kulikuwa na umbali kidogo mrefu hivi na daraja moja kubwa tu ambako kunapitisha maji chini, lakini wengine chini wanafanya shughuli zao zingine za kuchimba mchanga na shughuli zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo nilipopiga ile shimo, bahati mbaya gari ile ikapotea njia, ikahama, ikapoteza mwelekeo. Ilipopoteza mwelekeo wake, basi ghafla naona gari iko juu. Baada hapo nikaenda kupiga chini kwenye zile ngema zilizoshikilia daraja. Baada ya hapo nikabanwa mkono, lakini hatimaye nakuja kuangalia mguu pia umevunjika. Basi uzuri wake kwa sababu walikuwa Wasamaria wema wapo pale wanachimba mchanga wale, wakaja pale wakakimbilia, waka switch gari off. Baada hapo wakanisaidia namna ya kunitoa. Nilipotoka pale, sababu alikuwa nina fahamu zangu, wakaniuliza, nikamwambia simu yangu pigeni namba fulani ambayo ya mjomba wangu. Wale watu wakapiga, lakini baada ya hapo nikapoteza fahamu. Wakaniisha katika kituo cha afya kidogo pale. Kufika pale wakanikatia, wakanipa transfer kwenda katika hospitali nyingine kubwa. Nikaenda hospitali moja ya Mission pale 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 Tabora, katika wilaya ya Mkinga, hospitali ile ya Mission. Basi nilipofika pale wakanipokea kwa mujibu wa wale ambao walisaidia sasa kunisaidia, kwa sababu muda huo hata na mimi hali yangu ilikuwa sio nzuri, nilikuwa sijui nini kinachoendelea kwa muda huo. Basi baada hapo wakanipatia huduma pale, huduma nzuri, japo nilikuwa sina ndugu eneo lile, lakini yule aliniokota alivaa husika kama ndugu yangu na kuweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Cha kwanza wale wakaniongezea damu kwa sababu damu ilikuwa imepotea kabisa. Baada hapo wakaniingiza katika chumba cha upasuaji, wakanifanyia operation, wakaniweka vyuma ambavyo maarufu kama antena. Basi mimi nikaja kuzinduka kesho yake saa 5 asubuhi. Nilipokuja kuzinduka, basi naangalia baadhi ya ndugu walikuwa washafika, nikajikuta na antena na bado nilikuwa na drip za damu na drip zingine za maji, matibabu mengine yakawa yanaendelea. Basi baada ya hapo nikaambiwa hali halisi na namna nilivyopokewa, na yule alinipokea akanikabidhi baadhi ya vitu ambavyo walinikuta navyo, huduma zingine zikaendelea. Nilipopata wiki katika kituo cha afya, katika operation ile walifanya, kwa sababu wanafanya dressing asubuhi na jioni, wakaja kuona kama kuna dalili za vitu vimejitokeza vyeupe. Sasa walijua labda ni baadhi ya vidonda, kumbe ni baadhi ya mifupa imejitokeza. Kumbe ule nilivyoenda kupata ajali, yani ule mguu baada ya kuvunjika kawaida umevunjika afu ukasagika. Kwa hiyo itabidi waniingize tena kwenye chumba cha upasuaji tena kwa mara ya pili kwenda kutoa tena vile vifupa ambavyo vilikuwa vimejitokeza. Wakabahatika kuvitoa tena, wakanilisha tena odini.
Akapandisha tena udini. Kwa kadri muda unavyokwenda, wiki mbili tatu, imeonekana pia nilipopata ajali nyonga ikasogea. Ndio maana hata wakinipush na vitanda vya hospitali, kama unakuja hivi ili ukae uweze kupata chakula, nakuwa napata maumivu sana katika sehemu za kiuno. Wakaja kuona kumbe nyonga hii pia ikasogea. Basi wakanirudisha tena sieta tena, wakanifanya tena upasuaji tena kwenye kiuno, wakajaribu kuset tena nyonga, wakarudisha tena operation ya tatu tena. Basi baada ya hapo matibabu yakaendelea, nikawa napata matibabu kwa bili pale, huku ndugu na jamaa wakawa wanaendelea kuchanga na nini, tukalipa ile bili. Baada ya hapo wale wakaniambia unaweza kwenda nyumbani, ukawa unakuja kliniki kama kawaida. Sasa mimi nikajaribu kuhoji kwa sababu mimi natoka mkoa na kwenda mkoa mwingine. Sasa kule siwezi kutafuta hospitali yoyote nyingine ambayo naweza nikapata hiyo kliniki. Wakasema inawezekana kwenda katika hospitali lakini iwe kama hii ya rufaa, usiende katika hospitali hizi zingine ndogo. Basi nilipofika nikachukua muda mwingi kukaa nyumbani, sikuenda katika hospitali kama wale mujibu wa madaktari walivyoshauri kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo. Lakini baada ya hapo siku moja itabidi ikapatikana hela kidogo, nikaenda Dar es Salaam, hospitali moja inaitwa Burwani pale kwa Posta Kisutu, nikafanyiwa x-ray. Yule daktari akaona mguu umeunga, umeona bana, kwa hiyo naweza nikatolewa zile antena. Lakini kwa sana na daktari wangu kule akasema hebu nitumieni hiyo x-ray ili na mimi naweza kushauri jambo. Tulivyomtumia akasema kweli mnaweza mkamtoa, mguu uko vizuri, ila jisaidieni kwenye mazoezi na vitu kama hivyo. Lakini kule na nikachukua muda mrefu tena kukaa kwa sababu ya kusubiria tena hela ili niweze kutoa zile antena. Sasa kadri nilivyokuwa nakaa, kwa sababu kulikuwa hamna mtu wa karibu kwa kuweza kunipa mazoezi ya mara kwa mara, kumbe mguu ukawa unatoka katika sehemu yake upo kwa umerecover. Kwa hiyo dakika za mwisho nakwenda kutoa vile vyuma, mguu ulikuwa tayari ushapinda. Kwa hiyo daktari amesema hivi vyuma kuacha pia ni hatari, lazima tuvitoe. Halafu ile lingine litafuata. Umeona, itabidi tutoe vile vyuma. Lakini akasema pia anaweza akarudi tena kwa sababu ya kuja kufanya operation tena nyingine ya kuunyosha sasa mguu. Lakini kwanza aende tujaribu aone anavyotembea, anavyo move, tuone labda misuli, kwa sababu ndio ime tight. Kwa inawezekana kadri anavyotembea misuli inaweza kaachia, ili tuone unafikia wapi kwenda chini. Je, utakuwa mfupi zaidi au utagusa chini? Na kwa sasa sina hata miezi mingi sana tangia naanza kutembea. Kwa kadri ninavyotembea naona kweli mguu haufiki chini vizuri. Sasa nimejaribu tena kwa sana na daktari, anasema ujaribu kufanya hivyo ndani ya miezi kama minne mitatu, kwa sababu hiyo ni misuli, sio mfupa wenyewe. Umeona bwana? Kwa hiyo tufanye hivyo kwanza na miezi mitatu afu tuone, je, bado utafika chini au bado utaendelea kuwa juu. Baada ya hapo tuangalie nini tena tunaweza kufanya, lakini hamna njia nyingine zaidi ya kufanya operation tena. Umeona bwana, operation tena tukufanye, na kama tufanya operation itabidi ukae hospitali hata miezi mitatu minne ili uwe chini ya uangalizi zaidi. Baada hapo ndio tukuruhusu, sababu inawezekana mara ya kwanza ulikosa uangalizi ule muhimu kwa mazoezi. Ndio maana yote hayo yametokea na ndio kama hivyo. Kwa hiyo hapa kubwa inatakiwa nirudi tena hospitali kwenda kufanya operation tena. Kwa mimi tena nahesabia ni operation ya 4 kwangu kwenda tena kunyosha mguu. Nikajaribu kumuuliza daktari sasa endapo kama nimejipanga kuja tena kunifanyia hivyo kiasi chake ni shilingi ngapi? Yule daktari kwa maana hapa amesema wewe kwanza jipange namna itavyokuwa, lakini kutokana na matibabu ya dawa lazima tukupime damu tena, tuweze kuingiza kwenye chumba cha upasuaji, hatujui damu yako ikoje, inawezekana damu ikawa iko down na afya yako ikoje. Kwa kutokana na madawa na mimi operation nitafanya kwa bei rahisi zaidi. Kwa hiyo jiandae andae, hata ikipatikana 800,000 basi uweze kurudi tena hospitali hapa tuweze kukufanyia operation ili mguu wako uweze kurecover kama zamani.
Kwa hivyo wamekwambia uchukue muda gani kabla ya hiyo operation? Umesema ni ya 4, na dokta amekupa muda gani labda, au amesema tu ujipange kadri unavyokuwa na uwezo wako ndio kisha uwasiliane naye?
Ameniambia kama miezi minne hivi niusikilizie mguu kwa hivi namna ninavyotembea, na huku nikiwa naendelea kujipanga kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo sasa hivi ya kifedha.
Katika kumbukumbu zako, hiyo ajali ulipata mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka jana,
Mwaka jana. Na mwezi wa ngapi ilikuwa?
ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Kwa siku zote hizo ulikuwa unapitia changamoto tofauti tofauti baada ya kupata ajali kutokana na hali sio nzuri. Na vipi dokta alivyokuwa anasema kwamba hali ambayo yako kwa sio nzuri na yale matibabu ambayo alikuwa anayafanya pia alikuwa anafanya kulingana na pesa yako au alikuwa anakusaidia kivipi yule daktari?
Daktari alikuwa anafanya yeye kwanza mwenyewe tuseme ana moyo wa huruma. Unajua hao wenzetu wengine waliokulia katika mazingira ya dini afu wanakwenda katika huduma za kijamii, Mungu pia anawajalia roho fulani ya imani. Hakuangalia sana kiasi cha pesa, aliangalia utu. Umeona bwana, kweli alikuwa anahitaji hiyo pesa, lakini pia alikuwa anaangalia utu. Lakini pia watu wakawa wanaendelea kunichangia, marafiki, ndugu, ili kuweza kumpa chochote kitu yule jamaa, ili naye aendelee kuwa na ile moyo wa kuweza kunisaidia. Lakini kikubwa yule jamaa alitanguliza sana Mungu na imani yake jinsi ilivyo, kwa sababu angekuwa anataka aende anyoshe kabisa, aende straight jinsi ilivyo, kwa kiasi ambacho ingekuwa kinatakiwa, kingekuwa kiasi kikubwa sana. Kwa kipindi hichi ingekuwa ngumu kwa operation zote kukurudia mara kwa mara, ilikuwa hela nyingi sana, kwa sababu mpaka hapo mpaka anakuja ananiruhusu narudi, karibia kama milioni 3 hivi na laki 9 imepotea mpaka natoka hospitali narudi. Na hiyo bado nilivyokwenda kutoa vyuma kule Dar es Salaam na nini. Kwa hiyo kiasi kikubwa nimegharimu hela nyingi. Kwa hiyo imefika mahala na watu wanakuona bado hutoki, bado hutembei. Kwa hata wale ambao walikuwa wanakusaidia sasa unaona mmoja mmoja humuoni. Kwa hiyo unabakia sasa yule ambaye unayemuona ndio wewe unamshikilia na ndio anakuwa mtu wako tena, kwa sababu safari ilikuwa ndefu tangia mwaka jana.
Tokea umesema sasa hivi ni mwaka tangu upate ajali. Najua challenge za kwanza umesema kuhusiana na kipato kimekuwa kidogo kwako, kuhusiana na matibabu yale ya kwenda hapa na pale hospitali kule, imekuwa kipato kimekuwa changamoto kwako. Changamoto zingine ambazo unazokutana nazo ni zipi?
Hamna changamoto zingine kubwa, kwa sababu changamoto zingine ndogo ndogo hizi ndugu na baadhi ya marafiki wanajaribu kuplay part yao vizuri, lakini shida kubwa inakuja ndio hivyo nilivyokuambia kwenye upande tu wa kifedha, ili mradi kwenda kufanya hatua ya matibabu ya kuweza kurekebisha tena huu mguu, niweze kuendelea na matibabu haya ya kuweza kurudiwa tena mara ya 4 hii operation, ili mguu kuweza kunyoshwa, ili na mimi nikavumilia tena ya maumivu, Mungu anaweza akajalia basi nikarudi katika hali yangu ya kawaida.
Kwa changamoto kubwa ni ya kipesa na sio tofauti nyingine. Una mtoto labda au una familia wewe?
Mtoto ninaye mmoja,
Mtoto unaye? Yuko wapi?
anasoma darasa la kwanza, anaishi na bibi yake mzaa mama yake. Siishi naye mimi muda mrefu tangia kabla sikupata ajali. Yeye yuko kwa bibi yake na mimi nilikuwa na survive kivingine. Kwa mpaka napata ile tukio bado siko naye, kwa naye bado yuko kule kule ambako anaishi. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, kile kinachopatikana. Lakini pia nashukuru kule mama yake naye pia ana play part vizuri. Kwa hiyo kubwa ni mimi mwenyewe kujiangalia tu namna gani naweza nikasurvive hapa, watu waweze kunisaidia ili nirudi katika hali yangu ya kawaida.
Mazingira kuhusiana na huduma, labda kipindi ambacho saizi hauwezi kutoka nje, haufanyi shughuli zako kutokana na hayo matatizo makubwa ambayo unayopata. Mazingira kuhusiana na labda mahitaji ya mwanamke yanakuwaje, mke wako ambaye umezaa naye huyo mtoto au hauishi naye kwa sasa?
Mwanamke tuliachana muda before, kabla hata sikupata ajali, lakini tunawasiliana kwa sababu tumezaa na tukuachana kwa ugomvi sana. Nipigia simu sometimes anakuja kuniona, tunashauriana mambo mengi ikiwepo hususa ya mtoto na mimi mwenyewe pia kwa ujumla juu ya maendeleo yangu. Ananitia moyo, ananipa nguvu. Basi ndio hivyo tunaendelea kuishi, lakini changamoto kubwa ni hiyo tu, lakini zingine namna ya huduma watu wanarecover, japo unajua tena katika maisha vitu vingine vidogo vidogo hivyo havikosekani, lakini ukitaka sasa unungunike sana, umeona bwana mwingine simuoni, sasa unabakia sasa unakonda. Lakini kikubwa kubaliana na hali yako Mwenyezi Mungu ambaye amekupa. Kikubwa hapo kubwa ni kumshukuru Mungu sababu pumzi bado unayo, basi mambo mengine atakwenda. Na imani kuna watu wameguswa na mimi, na imani wataendelea kunisaidia.
Na hapo unaishi kwa nani hapa?
Okay, hapa mimi napoishi ni kwa dada yangu kabisa. Dada yangu ambaye tumechangia mama mmoja. Yeye ndo wa pili kuzaliwa katika familia yetu. Kwa hiyo hapa mimi niko nyumbani kabisa.
Na ulipopata tu ajali mara kwanza kufika ulifikia hapa?
Nilipopata ajali nilipotolewa kwa hospitali, nilipofika hapa Chalinze nimefikia mji huu.
Mpaka kuja kutembelea hapa tunahitaji kufahamu zile hisia zako. Sasa iangalie jamii na uiambie wewe Ikufanyie nini kwa msisitizo zaidi? Kipi kikubwa ambacho unahitaji kutoka kwao na wakupe kimfumo upi labda ili ufanikishe hayo ambayo umeyasema kuhusiana na huduma hizo?
Sawa kabisa. Mimi kikubwa kabisa nataka kuambia jamii, ikiwa mwananchi anaguswa na mimi, anayenifahamu, anayenijua, matatizo yangu kama hapo nilivyoelezea, kikubwa natakiwa kurudi tena hospitali kwenda kufanya upasuaji tena, kuunyosha mguu kwa sababu umepinda, haufiki chini. Kwa hiyo nilikuwa naomba chochote mtu alichokuwa nacho aweze kusaidia, kwa sababu inayotakiwa ni shilingi 800,000 taslimu ya Kitanzania. Na kwa sasa hivi nilipotoka ni mbali, huduma zilizotoka ni nyingi, uwezo wa kifedha tena kwangu umetetereka. Kwa hiyo naomba jamii yote atakayeguswa atachokuwa nacho, basi naomba anisaidie kwa njia ya simu, ili mradi na mimi ndugu yenu ili niweze kurecover hali yangu ya kawaida.
Sasa hizi
Salama kwema.
wewe unaitwa nani?
Naitwa Haene Omari.
Unajishughulisha na kazi gani?
Kazi yangu nimeshughulisha na kilimo na kugonga kokoto hapa nyumbani. Lakini tangia alivyorudishwa yeye, yani shamba sijaenda, nakaa hapa nyumbani kutokana na kumlinda yeye.
Kwa kazi yako unagonga tu kokoto na pia kinachopatikana ndo kwa ajili ya matibabu yake, sivyo?
Kazi yangu mimi nagonga kokoto, napatikana pana matibabu yake, daktari alikuwa anamshughulikia hapa nyumbani, alikuwa anamfunga mguu mpaka kutolewa vyuma. Daktari alikuwa anamfunga mguu hapa hapa nyumbani kila siku shilingi 5,000. Kwa hiyo nikiuza kokoto nampa daktari ile hela anayemfungia kidonda.
Kwa hiyo kokoto ndo tegemezi lako kwa sasa kwa ajili ya matibabu yake, sio?
Kokoto ni tegemezi langu kwa sasa kutokana mwenyewe hana wazazi wote wawili, kwa sababu ni mdogo wangu wa mwisho kwenye kuzaliwa.
Kokoto na unauza kwa kipimo kipi?
Kwa ndoo kubwa ya maji lita 20.
Lita 20 ambao ni sasa na shilingi ngapi ukimuuzia mtu?
Ni sawa 1,000 tu nikimuuzia.
Kwa ndoo moja shilingi 1000.
Ndoo moja shilingi 1,000.
Wewe ni mama wa familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mama wa familia ya watoto 6.
Watoto 6 wanasoma au
Wanayesoma 4, mwingine yuko kidato cha 5, wengine wapo hapo kwenye shule za msingi.
shule za msingi? Na wote ili kukidhi mahitaji ya shule, kukidhi mahitaji yote ambayo yanahitajika ya kinyumbani, unategemea kazi hii ya kugonga kokoto ili wapate kula na vitu vingine.
Kazi ya kokoto naitegemea, na hata vibarua nalimaga na vibarua pia. Sema sasa niliacha vibarua tangu alipofika huyo mgonjwa hapa nyumbani. Kwa hiyo sina pa kutokea, yani kwa hiyo nategemea ni kokoto tu.
Na tumekuja hapa kujaribu kuangalia ndugu yetu ambaye amepitia matatizo makubwa sana, na wewe ikiwa kama mlezi, una changamoto zipi ambazo unapitia ukiangalia kwa hali ya kipato cha sasa hivi jinsi kilivyo, na wewe hapa changamoto ambazo zile unazozipitia wakati wa kumuuguza?
Changamoto nilizopitia wakati wa kumuuguza zilikuwa ni ngumu sana kipindi cha mara ya kwanza. Maana alirudishwa, hata kula shida, hata kuongea shida. Lakini kwa sasa hivi kuanzia mwezi wa hapa nashukuru, kuanzia mwezi wa 4 mwaka jana mpaka sasa hivi hapa mwezi wa pili kidogo nashukuru, ni sasa hivi ndo kaanza kutoka nje, lakini alikuwa kwenye hali mbaya sana.
Sasa hivi kokoto ndo ambayo umeibakisha kwako wewe kwa ajili ya huduma zote hizo ambazo za katika familia yako.
Sasa hivi kokoto ndio baki huduma zote, yani wateja wanakuja hapa wanachukua, kama hamna wateja basi wanawezekana hata kushinda, yani hata mgonjwa pia anawezekana kushinda na njaa.
Na upande wako kwa msaada katika jamii ukoje katika watu ambao wanakuzunguka? Msaada wote ambao umepata kwa watu ambao wanakuzunguka, wadau mbalimbali ambao wamesikia tatizo lako hili au hakuna?
Wapo wale waliochangia, yani kurudisha kwa Ilunga kachangiwa mpaka kufika hapa pia wamechanga tena ndo katolewa vyuma, bado kuna vyuma baadhi vipo na kidonda bado hakijapona vizuri.
Kwa wapo ambao watu walioguswa na hili wanakusaidia pia.
Wapo watu tumetembeza picha ile ndio wametusaidia yani kuchanga yani hela yani ya kuendea ya kushukia kutoka Ilunga mpaka hapa ipo Umilia. Na tangia ilipofika mpaka sasa hivi nategemea ikawa sana sana ya kokoto, lakini pia na watu pia wananisaidia wa barabarani, marafiki zake wakija wanampa hela ndio tunapatia chakula. Kama hawajaja siku mbili tatu basi inabidi tushinde hivyo hivyo yani. Mimi naambia tu jamii yani watusikilize yani msaada wao, yani watuchangie kwenye msaada wao, yani tunawaomba sana ni jamii tusaidie kutokana hapa tulipofikia sasa hivi tumekwama. Kwa sababu mgonjwa wa alikuwa kweli hali mbaya kweli kweli. Mpaka mguu upo kunatoka mpaka wadudu, lakini kwa sasa hivi nashukuru mpaka pale sasa hivi anatoka nje. Hata mimi pia nina imani Mwenyezi Mungu mkubwa.
Na hapa panaitwaje hapa?
Hapa inaitwa NMC.
NMC ya wapi? Wilaya wapi? Hapa ni wapi? Chalinze.
Ulaya Chalinze NMC.
Kwa watu wakifika hapa NMC hapa wakuulizie nani maarufu hapa?
Hapa Chalinze ikifika NMC waulize kwa Mama Zalumenda.
Kwa Mazarumende ndio maarufu zaidi.
Ndio maarufu zaidi.
Basi mimi nafikiri jamii itakuwa imesikia hicho ambacho umekisema. Asante sana.
Haya, nashukuru unisaidie.
Una lipi la kuambia ambao wamejitolea hapo mwanzo, lakini pia wangependa kufahamu kile ambacho unachokiwaza kwako wewe au zile hisia zako kwao?
Sawa, kwa mimi nachopenda kuwaelezea, kwanza kabisa niwashukuru sana. Niwashukuru, lakini pia niwaambie waendelee kuwa na moyo huo huo. Kiukweli wana moyo wa utu sana, kwa sababu hawakuchoka pale nilipokuwa na shida, lakini hawakusita pale nilipokuwa na wahitaji kwa namna moja ama nyingine. Kila muda nilipokuwa nahitaji, basi wakawa wanakuja wananisaidia, na nilipokuwa nasema nina shida fulani wananisaidia. Kiukweli sina cha kuwalipa zaidi tu kuambia wasinichoke, kwa sababu bado nahitaji msaada wao, nami niwaambie bado niko pamoja na wao. Sina cha kuwalipa, ila na imani Mungu atazidi kuwazidishia kile walichokuwa nacho, kwa sababu wana moyo wa utu na wana ubinadamu sana sana.